Yes, asante sana kwa kuendelea kutazama Azimio la Kagera. Bado tunaendeleza mwendelezo wetu wa kukupa elimu kuhusiana na kilimo. Tumekuambia tutaingia katika nyanja nyeti ya kilimo. Kwanza tulikupa viwanda, tukakupa teknolojia, sasa hivi tuko katika upande mwingine wa kilimo. Tunataka tuingie in general, tukufundishe kilimo tofauti tofauti. Leo tunataka tukufundishe kitu ambacho ni kilimo cha matunda ya passion. Matunda ya passion yakoje? Yanavunwaje? Mtaji wake ni shingapi? Nataka tukubadilishe fikra wewe unaotazama Azimio la Kagera, hususa mpenzi mtazamaji ambao unaingia YouTube, Facebook, Instagram kwa kutumesha ni Azimio la Kagera. Tujifunze kilimo cha passion kina faida gani, soko lake linapatikanaje, juu kuna viwanda vingapi vinahitaji passion leo. Kwa hiyo soko la passion ikoje? Leo tujifunze kuanzia kupanda passion, kujua mtaji gani tunahitaji, inatumia siku ngapi, changamoto zake na vitu vingine. Hii ni elimu ambayo unaipata hapa hapa kupitia Azimio la Kagera. Usisahau kuingia Facebook, Instagram na YouTube channel yetu, unatumia ni Azimio la Kagera. Mimi naitwa Fiden Philbert, mwongozaji wa kipindi chako cha Azimio la Kagera. Karibu sana, tupate break fupi. Tunarudi baada ya muda mfupi, tunaanza kujifunza somo hili la passion kwa ujumla. Karibu sana. Yes, tumerudi tena baada ya break fupi. Umezidi kuangalia vipindi vilivyopita. Asante sana kwa support mliotupa wadau wetu wapendwa. Tumeanzisha group letu la WhatsApp, unaweza ukapita pale, utamwona watu tofauti tofauti wanatoa kozi za kilimo, za kufuga, kufanya biashara. Tunakushauri kama una tatizo lolote la kufanya biashara, imradi tufike sehemu moja ama sehemu nyingine. Mimi ni Fiden Philbert. Leo tumekuja katika shamba la yule yule ambaye tulikuwa naye katika season yetu ya kilimo, ambaye ni expert wa kilimo tuseme kwa namna moja ama nyingine, amethubutu kufanya kilimo cha matunda tofauti tofauti na mazao tofauti tofauti. Leo tumemvamia katika shamba lake, tumeingia katika shamba lake la passion, tumemkuta anafanya kazi na tunataka tujue zao la passion au matunda ya passion yanalimwaje, yanaendaje. Mimi naitwa Fiden Philbert. Leo niko na Mr. Haji Farm Mdashiru kama ulivyoendelea kumtazama katika vipindi vyetu vilivyopita. Mr. Mdashiru, karibu tena katika Azimio la Kagera.
Mimi naitwa kama ndugu Fiden alivyonitambulisha, mimi naitwa Mdashiru Nur Ibrahim, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Aje Farms. Aje Farms kampuni ambayo inajihusisha na kilimo na ufugaji. Hivi leo niko shambani na karibu kwa kutembelea. Na watazamaji, karibu kwa muendelee kutazama vile vipindi vyetu na kufuatilia taarifa zetu kupitia mitandao ya kijamii, kwa mfano Facebook tunapatikana kwa jina la Aje Farms, lakini pia channel ya YouTube unaweza kuandika tu Aje Farms na unaweza kupata maelezo tofauti tofauti kuhusu yale tunayofanya katika mashamba yetu ya Aje Farms. Yeah.
Leo tumemkuta katika profession yako ya kilimo. Ya tumekuta katika kazi. Asante sana kwa kutukubalia kuja kutuonyesha umuhimu wa passion, kuchukua muda wako kabisa kutuelimisha, kutufungua fikra kuhusiana na kilimo. Leo tumekuja kujifunza passion. Passion kwa mtu ambaye mara yake ya kwanza kusikia passion, labda hajui passion, unaweza kumwambia passion ni nini?
Ni tunda la tropiki ambalo kila eneo linaitwa jina lake. Kuna wengine wanaita makankara, kuna wengine wanaita matunda, kuna wengine wanaita pesheni. Kwa hiyo lakini kwa muonekano lina muonekano tofauti tofauti kutokana na aina ya tunda lenyewe. Na nasi tunastawisha aina tatu. Na aina ya kwanza ni ile ambayo ikikomaa inakuwa na umbile kama la yai kidogo na rangi yake huwa ya njano kama inavyoonekana. Na aina nyingine ya pili ambayo tunastawisha kwenye mashamba yetu ya Aje Farms ni aina nyingine ambayo ikiiva ama ikikomaa inakuwa na rangi ya zambarau, lakini na umbile kubwa na umbile lake ni la duara kama inavyoonekana. Na pia aina ya tatu ambayo tunastawisha ni aina ya ambayo ikikomaa inakuwa na rangi ya zambarau na inakuwa na umbo dogo, lakini pia ina umbo la duara kama inavyoonekana. Kwa hiyo ni aina tatu hizo za pesheni na majina yake hutofautiana kutokana na eneo na eneo, lakini kwa muonekano unasema nikiona uelewa zaidi kuliko kusikia. Kwa hiyo ni kama kwa muonekano ni namna hii, aina tatu. Ni tunda ambalo pia limeshamiri sana vitamini C, kwa wale wataalamu wa lishe wataelewa, na vitamini nyingine nyingi. Kwa hiyo sisi kama sera yetu ya Aje Farms kwamba chakula ni lishe, na usipokula chakula kama dawa utakula dawa kama chakula.
Ndiyo sera yetu, na siku zote tunafundisha watu namna ya ulaji kwa kufuata kanuni za lishe. Hivyo.
Asante sana kwa kuendelea kutazama Azimio la Kagera. Umeifahamu tunda la passion, japo aina matatu amekwambia. Sasa tutaka tujue hili tunda linakubali katika eneo gani na mtaji gani wa kuanza nalo ili upande tunda lako mpaka likafikia kuvuna. Mr. Mdashu,
Kweli ni vizuri kwa asante kwa swali lako Mr. Fiden. Tunda hili miongoni mwa matunda ambayo yanahitaji mtaji mdogo sana ni tunda la pesheni. Tunda hili kama sisi kama Aje Farms tumejitahidi sana kilimo chetu kisiwe cha gharama kubwa. Kwa hiyo zaidi hapa unahitaji miche. Yaani mtaji wako unahitaji miche, nasi tunauza miche, mche mmoja shilingi 50. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuanza na miche 1000 ambayo ni shilingi 50,000. Utakuwa na eneo. Kama una eneo pia Aje Farms tunatoa maeneo bure, tunakupa eneo la kuweza kustawisha hiyo miche, na utanunua tu miche 50,000 ndio tutakupa eneo na utaweka nguvu kazi, ama wewe pia unaweza kushiriki ukalima ile eneo au tukakusaidia kulima ile eneo kwa kutumia trekta, na unaweza baadaye ukaweza kulipa ukianza kuvuna. Kwa hiyo kwa ufupi alihitaji mtaji mkubwa, ni tuseme ni 50,000 kulima pesheni miche 1000 ambayo faida yake ni kubwa kama tutavyokuwa tumejadili hapo baadaye. Kama tulivyosema awali kwamba tunda la pesheni ni tunda lenye kuhitaji mtaji mdogo sana. Simu kwingine, kuna wengine anamiliki simu ya 800,000 700,000, lakini anaogopa kulima pesheni kwa mtaji wa 50,000. Yaani mimi kama ningekuwa mimi ningeuza simu nikalima pesheni, kwa sababu baada ya mwaka mmoja nitanunua simu hata 5 au simu hata milioni 1 naweza kununua baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo eneo la tunda la pesheni linahitaji mtaji mdogo. Tuna maeneo mbalimbali. Lenye uhitaji wa tunda hili ni udongo wenye mchanganyiko wa mfinyanzi na kichanga, kwa sababu hahitaji maji yenye kutuama. Inahitaji mchanganyiko wa mfinyanzi na kichanga kidogo. Na ni tunda ambalo ukishapanda kama tutavyoonyesha hapo baadaye, ukishalipanda ile tunda au ukishapanda ule mche wake ambao tunayo miche tunauza, ukishapanda mche wake hahitaji umwagiliaji. Shamba hili hatujawahi kumwagilia hata siku moja. Lakini mtazamaji unaweza kutazama namna matunda yetu yalivyoshamiri, na kila wiki sisi tunaokota pesa hapa, tuokoti matunda, tunaokota pesa kwa sababu tunda moja sisi kwa bei ya jumla tunauza shilingi 100. Sasa fikiria kila wiki tunapata gunia 3 au 4, ambao ni zaidi ya matunda, maana debe moja inajaa linakuwa na tunda 300. Kwa hiyo 300 mara 5 ni 150. Kwa hiyo unapata matunda zaidi ya 450 kwa mvuno mmoja kwa wiki, na azidisha mara 100. Kwa 450,000 kwa wiki. Kwa hiyo tukiokota hapa kila wiki tunaokota pesa. Na ndio maana nasema kwa mtu ambaye yuko na simu ya shilingi 50,000 au simu ya laki sita, 700,000, ni bora tu apande passion, kwa sababu baada ya mwaka atanunua simu ya milioni 1. Ndio usemi wangu. Yeah.
labda kwa nini mtu anaweza kuwa anaogopa kuingia katika zao la passion? Kwa sababu passion inaonekana ni kilimo ambacho kimekuwa ni watu wachache wanaopanda na kuvumilia mpaka passion zika. Kwa nini jao kama tuseme nanasi wamepanda huko kwa wakulima, kwa nini tatizo linatokea?
Ni ufahamu. Yani umaskini wa kwanza ni kosa taarifa. Yani watu wengi wako maskini kwa sababu wamekosa taarifa sahihi.
Ndio.
Na ndio hasa Aje Farms tumeamua. Sio kwamba tulime tu shambani tujifiche. Tutoe taarifa yale mafanikio tunayopata kupitia kilimo, kwa sababu watu wengi hawana faida. Sorry, watu wengi hawana taarifa.
Ndio.
Umaskini wa kwanza ni kukosa taarifa. Sasa tunakupa taarifa leo rasmi kwamba tunda la pesheni ni tunda ambalo utunzaji wake hauhitaji gharama. Mtaji wake ni mdogo sana.
Ndio.
Kiasi kwamba hii imepesheni unavyoona hatukuwahi kupuliza dawa hata kidogo. Hatukuwahi kupuliza dawa yoyote. Ni zaidi sisi tuliweka mche, ule mche tukaweka, na tutakuonyesha hapo baadaye jinsi tunavyoutunza ule mche na tunavyopanda, kutunza na kutunza kwa kawaida sana. Hakuna dawa iliyopulizwa hapo. Lakini unaweza ukaona mtazamaji kwamba matunda yetu yalivyokuwa bora na yalivyokuwa mazuri, makubwa namna hii. Kwa hiyo ni tunda ambalo halina usumbufu wote. Watu hawajalipanda ili zao kwa sababu tu hawana taarifa sahihi Kwamba ni tunda ambalo ni dhahabu nyingine. Mimi naita dhahabu ya njano. Ni dhahabu ya njano kwa sababu tukienda sokoni tukipeka nanasi na matunda mengine, haya huwa yanawahi kuisha kuliko matunda mengine. Tuseme soko lake ni kubwa sana, nasi wenyewe hatuwezi kulimili, hatutoshelezi, yani hatutoshelezi soko.
Toshelezi soko. Kwa hiyo kuna uhitaji wa wakulima wengine waendelee kupanda passion.
Yeah, kabisa.
So hii ni fursa zaidi, unaweza ukaangalia ni zaidi ya fursa Mr. Aje Farm anatupa. Unaweza ukavutiwa nayo ukamfuata Mr. Aje Farm Facebook, Instagram na Twitter, una mention Aje Farm au kwa namba yake inayopita hapo chini ya screen yako, au unaweza ukaingia katika YouTube channel yetu Azimio la Kagera, utaona video nyingi za Aje Farm kuhusiana na kilimo, atakupa tips na vitu tofauti tofauti. Pia kuingia katika group letu la Azimio la Kagera, namba inapita hapo chini, unaomba tunakuadi, utakutana na Aje Farm katika group, unaweza tuka contact, tunakuwa tunabadilishana information kama taarifa. Kupata taarifa ni kitu cha msingi sana kabla hujafanya kitu chochote. So tunaendelea kupata elimu ya passion, tujifunze passion inaendelea nani. Labda Mr. Aje, unaweza ukatuambia kwa mwaka kama nanasi unaweza ukapanda miche ya 2000, 200,000 ukapata milioni 200 kwa mwaka. Passion ukipanda miche fulani unapata.
Na ni